19:10. Amenibomoa pande zote, nami nimetoweka, na tumaini langu ameling'oa kama mti. Kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili tofauti? Yuko eh? Okay. Kiswahili tofauti kwa maana kwamba kinafafanua zaidi mstari wa 10 katika sura ya 19. Mstari huo unasomeka hivi. Anasema amenibomoa kila upande hadi nimeisha, ameling'oa tegemeo langu kama mti. Sasa tofauti pale ni kwamba amenibomoa kila upande hadi nimeisha. Huku kwenye Kiswahili cha kwako cha Kimvita na cha Kiunguja anasema amenibomoa pande zote na tumaini langu limeng'olewa kama nini? Kama mti. Katika mapito yale Ayubu aliyoyapitia, uovu ulikuwa unanyemelea upenye upate nafasi mahali fulani ili kuyatia doa maisha ya Ayubu. Uovu upate nafasi. Na Ayubu sasa asingesifiwa kwamba ni mtu anayetukana na uovu, na Mungu mwenyewe alikuwa yuko kazini, achana na watu. Naomba mwambie mwenzako, kuna wakati Mungu anaweza kuwa yuko kazini, achana na watu. Nasema mwambie jirani yako, kuna wakati Mungu anaweza kuwa kazini, achana na watu. Kuna wakati Mungu anaweza kuwa yuko kazini, achana na watu. Kuna wakati Ayubu anapoibiwa zile mali zake na Waseba, yeye alikuwa anajua Waseba ni watu wabaya sana, wamekuja wamepora mali zangu zote. Kumbe Mungu alikuwa yuko kazini, ameamua kumbomoa Ayubu. Lakini kinachopimwa pale ni imani ya Ayubu. Mungu akimbomoa kwa njia ya kuruhusu mali ziibiwe, watoto wafe, afya iondoke, kinachopimwa pale ni imani ya Ayubu. Ataendelea kuishikilia imani. Kwa hiyo Mungu alibomoa uchumi wa Ayubu kwa kutumia Waseba. Waseba vilikuwa ni vifaa tu vya Mungu. Waseba walikuwa ni watumishi wa Mungu. Hebu sema Waseba walikuwa ni watumishi wa Mungu. Na Ayubu alijua hicho kitu. Ninavyoishi na Mungu mpaka hii inatokea. Sasa angebaki na Waseba mpaka angemkosea Mungu, lakini alijua Waseba Mungu atawatumia kupima imani yangu. Kuna wakati fulani unaweza kubaki unashikana mashati na watu kila siku, kumbe Mungu yuko kazini, wale watu wanatumiwa tu. Usiniulize kama wana thawabu, na sina majawabu, tutajua tukifika mbinguni kama Waseba walitumwa ama waliruhusiwa na Mungu kupitia bosi wao shetani wakachukua mali za Ayubu. Sasa wana thawabu, hiyo usiniulize. Lakini kile kitu kilikuwa kimeruhusiwa na Mungu, na Ayubu alijua kabisa hapa ni Mungu ndiye anayenibomoa kiuchumi, Mungu ndiye amebomoa kifamilia, Mungu ndiye ambaye amembomoa kiafya, Mungu ndiye ambaye amebomoa mahusiano yake na watu wengine, akaonekana mbaya wakati hana hatia. Sura ya 19 ukisoma huko mbele utaona hata ndugu zake walikaa mbali. Na ndugu zake walipokaa mbali, Ayubu alijua. Ule mstari wa 13 anasema umewaweka ndugu zangu mbali nami. Alijua ndugu zake kweli Ayubu katika pito lile walikaa mbali sana. Na akajua Mungu ndiye aliyehusika katika kukaa mbali kwa ndugu zake. Ndugu zake walikosa tu moyo kukaa karibu naye ukawa huko. Ndugu yenu jamani amefiwa, anakaa mbali. Jamani ameibiwa mali, anakaa mbali. Jamani anaumwa, amekaa kule. Na kuna wakati lazima tukue kwenye imani. Sio kila siku. Unaweza ukaugua alafu ukashangaa wapendwa ni kama wako mbali hivi, wewe utakimbilikia kule, wote watu wamepoa siku hizi, upendo hamuna. Mwambie mwenzako usiende haraka namna hii. Inawezekana, lakini pia inaweza isiwezekana. Anaweza kuwa Mungu yuko kazini, anaitikisa imani yako kama kweli umeishikilia vizuri. Alafu tabaki kwa upendo, upendo umepoa. Hizi ndio siku za mwisho, maandiko yanatimia, hawajaokoka chochote, hawana kiroho chochote. Alafu unaweza kumkosea Mungu bure. Kumbe kinachopimwa pale ni imani yako. After all, Imani ya mimi na imani ya wewe hii inategemea watu. Ndio maana Ayubu anasema hata vitakapokuwa vyote havipo, mimi nafsi yangu najua nitamuona Bwana. Ndio maana kipindi kilichopita niliwaambia habari ya mambo ya imani. Imani katika Mungu ni kitu ama ni jambo la mtu binafsi na Mungu. Hiyo lazima uelewe, japo kwa tuko huku hata sasa nimetoka kusema hapa na wazee wetu wa kanisa kutoka Mtwango na mchungaji kwamba wametoa hii sadaka nzuri sana ya kutenda mema, kuja kututembelea na kushirikiana na sisi. Ni sadaka mojawapo zinazompendeza na Mungu. Ushirikiano kitu kizuri, lakini imani katika Mungu kimsingi ni jambo la mtu binafsi na Mungu wake. Hapo ndipo unapoweza kuepukana na uovu Januari, Disemba, maisha yako mpaka Yesu anarudi. Lakini kama utashika mali ya akili ije, ujue imani katika Mungu ni kitu cha binafsi kati ya wewe na Mungu. Nakwambia mahali fulani uovu utapata nafasi, utapenya kupitia kwa watu wengine. Akajua ndugu zake wamewekwa mbali, Mungu amehusika. Vibarua wakaanza kumdharau sana, mistari inayofuata hapo, akajua Mungu anahusika. Anawaita wajakazi wake wamuitikie, na kumbe Mungu anahusika, anawafanya wawe na kiburi. Sasa kiburi sio chema, lakini kumbuka inachoangalia pale ni imani. Ndio tukaona katika sura hii ya 19 mstari 25 Ayubu anasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yuko hai. Kwa hiyo imani yake haikuwa kwa watu, haikuwa kwa vitu, haikuwa kwa mazingira, haikuwa kwa marafiki, haikuwa kwa wapendwa, japokuwa vyote vile ni vya muhimu. Anasema hatimaye atasimama juu ya uso wa nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama Bwana, sio mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ili usimame katika imani na uovu usipate nafasi, lazima ujue kwamba imani ni kitu cha mtu, ni jambo la mtu binafsi na Mungu. Ukikaa pamoja kwa watu wako na wakiwepo, shukuru Mungu, wapendwa wako, Mungu wako, marafiki wapo, wasiri wako